Bado idadi kubwa ya walio wengi wakiwa wanaendelea kuhama kupitia kwenye vyama tofauti tofauti wakielekea vyama vingine pia, hususan idadi ya walio wengi wakiondoka kwenye chama vya upinzani kuelekea chama tawala. Hasa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM na mbunge wa Ruangwa Kassim Majaliwa mwishoni mwa wiki hii ameshuhudiwa madiwani wawili na katibu kata kutoka vyama vya CUF na ACT Wazalendo wakirejea Chama cha Mapinduzi CCM. Akizungumza kwenye kijiji cha Milola katika siku ya kwanza ya ziara yake, Mheshimiwa Majaliwa alishuhudia madiwani wa kata ya Milola na Rutamba wakitambulishwa na mbunge wa jimbo la Mchinga Mama Salma Kikwete katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye senta ya Milala kata ya Milola manispaa ya Lindi. Viongozi waliorejea CCM ni madiwani wa Milola Bwana Hussein Kiomboko kutoka chama cha Wananchi CUF na diwani wa Lutambi Bwana Athumani Muhaije kutoka chama cha ACT Wazalendo. Akiwa katika siku ya pili ya ziara yake jimboni Ruangwa, Mheshimiwa Majaliwa alishuhudia wananchi wengine wawili wakikabidhiwa kadi zao kwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Ruangwa Mheshimiwa Ibrahim Isa Ndoro katika mkutano uliofanyika kwenye viwanja vya Wandorwa wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Wanachama hao ni Alhaji Abbas Abdara Chinguliwe kutoka ACT Wazalendo ambaye alikuwa mwanachama katika kijiji cha Mamwa kata ya Likunja wilaya ya Ruangwa. Mwingine ni Bwana Jafari Juma Nang'anda kutoka CUF ambaye pia alikuwa ni mkurugenzi wa uchaguzi na katibu kata wa kata ya Nachingwea wilayani humo. Akizungumza baada ya kupokea kwa viongozi hao, Bwana Jafari Nang'anda alisema ana imani na viongozi wa CCM wa mkoa na wilaya na akawaomba watambue kuwa anaweza kufanya kazi sasa yote na mahali popote. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea kule ambako idadi ya walio wengi wanaonyesha sasa wanatamani kuweza kuondoka kwenye vyama vya upinzani na kurejea CCM. Ezekiel Mtewere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.